Tu baada ya dakika 90 za hapa katika dimba la Ali Hassan Mwinyi, tunaungana na Dr. Mohamed Hamisi. Yeye ni shabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba. Tuambie namna ambavyo alishuhudia ushindi mnono wa Lunyasi, magoli 4-0 baina yao na wenyeji Nyuki wa Tabora, Tabora United katika uwanja wao wa nyumbani hapa mkoani Tabora. Mimi naitwa Alhaji Zuberi Mputa, niko sambamba na Silva Dea Babu. Tuko hapa kuhakikisha kwamba tukuletea uchambuzi lakini pia na maneno ya kukera kutoka kwa shabiki Dr. Mohamed Hamisi. Bana, vipi?
Yes, Instagram napatikana official Mohamed_TZ. Nendeni mkanifollow pale mpate madini ya kimpira, ya kiuchambuzi.
Mambo mazuri lakini umeenjoy.
Mambo fresh tu. Unaona tumeenjoy mpira mkubwa hapa. Hili ilikuwa ni soka la CAF Champions League. Najua mwalimu leo ameamua kutoa dozi kubwa sana. Anajua yes. Na nikwambie tu alifungua peji mbili za ile kwa kile kitabu ambacho alikuwa amekiandaa cha CAF Champions League quarter final qualifier. Peji mbili tusifikiria ingefika peji tano ingekuwaje. Kwa hiyo na ukiangalia namna ambavyo wamekuja hawa Tabora kwanza walikuja na confidence, uliona? Yes, kwa wajiamini walivyoingia kwenye kufanya warm up kabla ya mchezo, wana vibe, wana morale, wasema yes, leo mechi ipo. Lakini sisi kwa sababu ni timu kubwa na vishindo kama hivi huwa havitusumbui, tunajua jinsi ya kufanya approach. Simba ni timu kubwa sana, tuna miaka 88 sasa, unaelewa umri hata wa nchi hajafikia. Kwa hiyo maana yake ni wakomavu kwenye sekta kubwa sana, hasa kwenye idara yetu ya michezo ambao ndio tunahusika nako. Tabora sio watu ambao wangeweza kututingisha, ingawa tulijua mechi itakuwa ni ngumu kwa sababu obvious hatujawahi kucheza mechi rahisi ndani ya klabu ya Simba. Leo umeona mwalimu Benchika alivyokuwa ametulia, amerelax, hata kusimama hajasimama mwalimu. Alisimama mara moja tu akakaa chini. Muda mwingi alikuwa ni mwalimu Faridi, assistant coach, ndio anaelekeza. Yaani mwalimu alishamaliza kule dressing room na kule hotelini kabla hawajafika hapo uwanjani. Tunakwenda kufanya 1 2 3 4 5. We are going to do 1 2 3 4. Nendeni mkafanye hiki, hiki na hiki msifanye. Na wao umeona namna ambavyo mwalimu Benchika maelekezo yake yaliwaingia wachezaji, maana yake kwenye mentality, kwenye brain yao wakaamua kuya digest, maana yake kuyachakata, baadaye wakaamua kuyatohoa ndani ya uwanja wa mpira wa miguu na hatimaye kufuata yale yote ambayo amewaelekeza na kuyatumia vizuri, na hatimaye tukapata magoli manne mazuri matamu zaidi ya asali ya hapa Tabora.
Nani unampa man of the match?
Chama.
Mwamba Lusaka.
Chama nampa man of the match kwa sababu kwanza amekimbia sana kilomita nyingi ndani ya uwanja na eneo alilokuwa anacheza kimsingi sio eneo lake. Amecheza kama kichakani, maana yake alikuwa ni force left wing, winga wa kushoto muongo ambaye anafuata transition kutoka kwenye eneo la kushoto kuja katikati, na wakati mwingine wakipanua uwanja na kwenda wide kama 11. Ukiangalia namna ambavyo anakuja anacheza deep kwenye eneo la chini, anapanda juu, anacheza kwenye eneo la kushoto, anakuja kwenye kulia, anakuja kwenye eneo la kiungo, anakuja kwenye eneo la namba 10, anakuja kwenye eneo la ushambuliaji. Very fantastic. Namna ambavyo alikuwa anapeka pressure kwenye eneo la opponent, maana kwenye eneo la Tabora United. Namna ambavyo alikuwa mtulivu. Unaona Chama leo peke yake angetulia, angetoa magoli matatu peke yake, hat-trick. Kuna moja alipiga chenga pale goalkeeper, kafika golini kaamua kutoa assist badala ya kufunga. Yaani Chama cha kwanza anachokipenda maisha yake ni kutoa pasi, sio kufunga. Yaani kufunga ni second option kwa Chama, sio first option. First option huwa ni to assist, kutoa pass. Unaona yeye na goalkeeper 3 against 1, mpaka bench kali Chama, why usinge chop? Yaani anamwambia why usinge chop? Ulikuwa na nafasi ya kuscore, lakini Chama akili yake namuona mshambuliaji wa mwisho impe pass ili afunge, yeye abaki kama second player ambaye ametoa goal la usaidizi. Wow, Chama amecheza vizuri sana. Amekanyaga lile dimba, manake ile 14 zone mara 18 kwenye first half. Ameleta hatari sita ambazo mbili zikazaa goli. Unaelewa? Kwenye second half amekanyaga kwenye dimba la 14 zone mara 21, ameleta hatari pia tukapata magoli. Then ukaona namna ambavyo Pa Omar Jobe what a goal, namna ambavyo Saido Ntibazonkiza alivyopiga cross ikatua kichwani kwa Omar Jobe na kuscore bonge moja ya goli. Lile goli maforward wengi sana hapa Tanzania wafungi, hasa yule forward Garasa ambaye tangu amesajiliwa mpaka leo.
Kwa nini umfananishe yeye?
Yule sina anafanana kaka yake na mdogo wake Baba Levo.
Una maana gani kusema mdogo wake na Baba Levo?
Sio anafanana, hujaona?
Anafana Baba Levo?
Au ni Mamadou Doumbia aliyenyoa ndevu.
Tuambie namna ambavyo mmeweza kukabiliana na mechi ya ugenini na ushindi mzuri wa magoli 4. Maanake ushindi sio inaweza sio tija sana kwa Simba, lakini idadi kubwa magoli.
Yeah, kwanza pressure ilikuwa ni kubwa kwa upande wa Tabora, lakini sisi hatuna pressure. Unajua Simba tumeshacheza kuna atmosphere ngumu sana zaidi ya hii. Tumecheza Uarabuni, Morocco, tumecheza Misri, tumecheza kuna atmosphere tofauti tofauti. Yaani wachezaji wa Simba ni watu ambao wamekomaa sana.
Hawatishi na chochote isipokuwa leo walikuja kutimiza wajibu wao na morali ambao walikuwa nao kuanzia jana mazoezini, uliona wao walikuwepo, namna ambavyo walikuwa wanataka mchezo, wanataka mechi, na hasa baada ya kusikia Yanga amedraw mechi ile ya Kagera, iliwapa morali kwamba wow, kumbe tuna nafasi ya kuchukua ubingwa. Ngoja tukazane, tumalize vipro vyetu vizuri, tukapata alama zote ili sasa tuanze kuhesabiana, unaelewa? Kwa hiyo leo walikuwa kila mmoja ameingia akiwa na kiu ya kupambana, kiu ya kudeliver kile ambacho anacho kwenye brain yake, kwenye mwili wake, kwenye miguu yake. Watu wachezaji wote wa Simba miguu ilikuwa inaongea sana leo zaidi kuliko makelele uwanjani. Kila mmoja ameperform vizuri. Ukimwangalia Shomari Kapombe, show me the way kwenye eneo lake, excellent, kaperform vizuri. Mohamed Hussein beki la AFCON hilo excellent. Ukimwangalia Sheikh Maruni Fondo pia kaenda kascore goli la pili excellent, pamoja na huyu ngosha wetu hapa Sengerema Juma Kennedy Wilson juu kaperform leo vizuri. Wow, unajua kwa nafaa turning zile quick turning point mpaka unasikia la huku juu tunamwaga chips tu wa mwa unazuri.
Dr. Mohamed, tumalizie na hili. Mzungumze kidogo Babacar Sarr leo amezima kwenye eneo la katikati pale akisaidiana na Sadio Kanouté kabla ya kuingia kwa Mzamiru Yassin.
Babacar Sarr mchezaji ambaye amecheza US Monastir, amekabana kuna dimba moja na Cristiano Ronaldo. Sio mchezaji wa kawaida na sio mchezaji wa kuzungumzwa hovyo hovyo na watu wasiojua mpira. Kuna maneno mengi yalizungumzwa wakati atambulishwa kule Mapinduzi Cup Zanzibar. Wakaongea wao, nikamwambia tulieni, mpeni nafasi, mpeni muda. Umeona leo namna ambavyo alikuwa anaziba space. Aristotle akwambia sema space. Space, Aristotle maana yake nafasi. Angalia namna ambavyo alikuwa anaziba mashimo, anaziba space. Ile ndio definition halisi ya central defensive really typical midfielder. Ile maana yake kuziba mashimo kwenye eneo la katikati. Wewe ndio unakuwa ni uti wa mgongo. Ukifanikiwa wewe, timu nzima imefanikiwa. Angalia namna ambavyo mwalimu alimpanga combination yeye na Sadio Kanouté. Lakini Sadio Kanouté akawa anapanda juu kidogo, akiengage pale kwenye eneo la mbele na Saido Ntibazonkiza, akimwacha Babacar Sarr peke yake kama ngao ya back four, manake ya ukuta wa mwisho wa ulinzi wa uzuiaji. Namna ambavyo alikuwa anawalinda hatari zote, alikuwa ananusa yeye kwa miguu yake. Huyu Babacar Sarr alikuwa ananusa hatari kwa mgongo, kwa ugoko, kifua, mpaka kwa kiuno. Babacar Sarr mipira yote second balls alikuwa na win pale kwenye eneo la katikati. Huyo ndio Babacar Sarr, na hapa ni mwanzo tu, ameanza kufungua peji namba 1, bado ana kurasa peji 361 ambazo anapaswa zafungulie wana Msimbazi ili waweze kufurahia huduma ambayo anao, ili waweze kufurahia kiwango chake na talent ambayo Mwenyezi Mungu amemsaidia. Hawezi kutoka kwenye nchi, ametoka Western of Africa yule, ametoka Senegal yule. Huwezi kutoka Senegal ukawa hujui mpira ndugu yangu. Hapana. Babacar Sarr hatari na nusu.
Shukrani sana.
Leo ameonyesha watu namna gani ya kucheza kiungo cha chini, na leo umeona namna ambavyo aliwapa shida kiungo cha Tabora United kupitisha mpira katikati kwenye eneo la katikati kwa ukawa ni shida, very compactness, akatengeneza kitu kinaitwa complex block, kama vile ukuta beni, yani huwezi kuupasua hata uwe na grili. Maana yake wakawa na option moja tu ya kupita kwenye maeneo ya flank, kushoto na kulia, na penyewe yakawashinda.
Naye akashinda.
Akakuta furubaki wa nchi wawili ambao ni mapacha hawa, wana zaidi ya miaka 10, ni bora kwa miaka 10. Shomari Kapombe, Baba Esther, nani asiyemjua? Show me the way, show me Shomari Kapombe. Unaona mpira unanasa mguuni kama vile sumaku. Unazui mchezaji anakimbia, anafanya dribbling with speed. Anasema dribbling with speed, with anticipation, running with balls. Anaingia kwenye in half space, anamwaga maji pale katikati. Mwamba mmoja mwenye futi 6.4 huyo Sadio Kanouté anapanda hewani, anascore goli bora sana.
Bwana Dr.
What a goal Sadio Kanouté.
Tutazungumza tena wakati tunaelekea Mwanza, alafu mambo yatakuwa mazuri.
Bana, hii Simba la sana.
Unyama mwingi.
Kaka Simba, ukiwa Simba unaongeza umri wa kuishi brother.
Shukrani sana.
Nashukuru Mwenyezi Mungu atanibless umri mkubwa na nitazeeka nikishika mkongojo. Kwa raha hizi, tafasiri ya kuwa maisha kuna raha, manake unapata umri wa kuishi. Mwenyezi Mungu akubless umri wa kuishi. Watu ambao wana misongo ya mawazo wanawahi kufa mapema, kisayansi, biologically wanawahi kufa mapema. Mimi sina msongo wa mawazo. Simba ni tiba tosha, tiba malaria.
Tutakutana.